Mafanikio mengi mnayo na sisi tunayafahamu. Mmetoa mikopo, sasa hivi mna uwezo wa kumkopesha mtu mmoja zaidi ya milioni 600. Hiyo ni faida kubwa sana kwenu. Ila niwaombe tuendelee kukopa, tujenge hoteli kubwa, tujenge miradi mikubwa. Lakini Lulu Saccos wenyewe ningeomba mjenge hoteli kubwa ya kisasa nje ya mji, ya mfano, yenye ma swimming pool ya kutosha, yenye michezo ya watoto, yenye maeneo mbalimbali ya kucheza, ili iwe mfano kama Lulu Saccos Hotel and Resort, ikiwa imeongozana na ukumbi mkubwa wa mikutano, ili tumsaidie ndugu yangu Given hapa. Watu wakijaa hapa na kwingine wanajaa, mafanikio yatakuwa ni makubwa sana.
Kutokana na msisitizo wa serikali ya kuwawezesha makundi mbalimbali, kwa mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliwakopesha wajasiriamali ambao ni wanachama wa Lulu ambao wanafanya biashara ya kilimo jumla ya shilingi bilioni 2, ambao nina hakika zilienda kutatua changamoto za wakulima kwenye uuzaji wa mazao yao. Na kwa mwaka huu pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunategemea tutaenda kukopesha kwenye makundi ya wakulima jumla ya shilingi takriban bilioni 3.
Chama kimetoa misaada katika maeneo yanayotajwa hapa chini, ikiwemo shule ya msingi Ikulu madawati 40 yenye thamani ya shilingi milioni 2,500,000, shule ya sekondari Ikulu madirisha 10 ya aluminium yenye thamani ya shilingi milioni 2,800,000, serikali ya mtaa wa Ilonga mifuko 50 ya simenti yenye thamani ya shilingi 850,000. Pia sadaka zimetolewa katika vituo vifuatavyo: kituo cha Igogo hospitali, kituo cha Mbalizi Iwindi, mkate wa yatima Iwambi, kituo cha Mtakatifu Alamano Shewa, kituo cha watoto yatima Nzovwe na msikiti wa Madina Soweto. Lakini mgeni rasmi, chama chetu kinawasilisha maombi yafuatayo kwako. Tunaomba kuendelea kupokea elimu ya ushirika ili jamii wajue umuhimu wa kujiunga na ushirika wa akiba na mikopo ili kuwa na nguvu ya pamoja na kutatua changamoto zao za kijamii kibiashara.
Wezesha kuwasomesha watoto watatu vyuo vikuu. Vile vile namshukuru Mungu nimeweza kujenga nyumba yangu ya kuishi, ikiwepo nyumba hii chuo cha uhasibu.
Leo nimepata cheti cha mrejeshaji bora. Ishu ni uaminifu tu, ni uaminifu kwamba unapokopa utarajie kwamba lazima urudishe. Kwa hiyo tunapokuwa tunakopa, unazipeleka hela, unazielekeza kwenye lengo la biashara, haiwezi kukusumbua kurudisha.